Isaac sio kwamba anakwenda shuleni kufundisha, bali anakwenda shuleni kusoma. Mzee huyu mwenye umri wa miaka 71 amewashangaza watu wengi. Watu walitumia muda mrefu sana kumwelewa Isaac wakati anaanza masomo yake, kwani sasa yupo darasa la tatu akiwa na umri wa miaka 71. Ni mzee, umri wake umekwenda. Mimi huwa nafuata vile moyo wangu unapenda. Napenda kusoma sasa hivi kwa sababu kipindi kile ambacho nilikuwa natakiwa nisome hakukuwapo na shule katika kijiji chetu. Hivyo siwezi kuacha kusoma kwani sijui kusoma wala kuandika. Hivyo nimeona nije kujifunza ili niweze kuyajua mengi sana yaliyojificha katika elimu. Watu wengi huwa wananikatisha tamaa na kusema kwamba siwezi nikamaliza. Wengine huwa wanasema kwamba huenda naweza nikaishia darasa la tatu. Lakini mimi lengo langu ni kumaliza kabisa, kwani mwanzoni nilienda jeshi lakini nilirudi kwa sababu wakati nipo kule nilidhoofika kiafya, hivyo nikaamua nirudi. Isaac mwenye umri wa miaka 71 hadi sasa hivi anaishi kwa mama yake mwenye umri wa miaka 90. Yeye huwa anaamka asubuhi na kwenda shuleni kama kawaida, mbali na kwamba sehemu ambayo anasoma ni mbali kidogo na sehemu ambayo huwa anaishi. Hivyo huwa anajidamka kila siku saa 12 kuhakikisha kwamba anawahi darasani. Mwenendo wa Isaac wakati akiwepo shuleni ni wa kawaida kama kwa watoto wengine, kwani walimu wanasema kwamba Isaac ana adabu wala hajichukulii kwamba yeye ana umri mkubwa. Isaac anasema kwamba ukiwepo darasani hakuna ambaye anaweza kujua miaka yako kwa ndani. Hivyo yeye anajichukulia bado ni mdogo na bado anaweza akafanya mambo mengi katika dunia na katika jamii yake. Hivyo haamini umri wake unaweza ukamfanya ashindwe kutimiza mambo ambayo ameyapanga kama Mwenyezi Mungu hataingilia kati. Isaac anasema kwamba wakati akiwepo shuleni, wanafunzi wake wengine mwanzoni walikuwa wanamcheka kwamba anasoma huku ni mzee, lakini kwa sasa wamezoea na amekuwa ni rafiki mzuri sana kwao, kwani katika wakati wa mapumziko huwa anaenda kucheza nao mpira. Mpira huwa unanifurahisha sana, huwa unanifanya nisahau yale yote ambayo nimeyapitia siku za nyuma. Wakati nacheza na nikiungana na wenzangu, huwa najisikia ni mwenye furaha sana, kwani elimu ni kitu bora sana kwangu, na hivyo nikipata mapumziko huwa najiona ni mwanafunzi mwenye thamani sana. Mimi napenda kufuata vile moyo wangu unapenda, kwa sababu wenzangu wengi sana ambao nilikuwa nao mpaka sasa hivi hawana elimu, hawajui kusoma wala kuandika. Nimeona sasa hivi nije nipate elimu ili iweze kunisaidia. Mama yake wa Isaac anasema kwamba mwanae anaendelea vizuri sana na elimu, kwani ana heshima, wala hachagui ni nani wa kumheshimu na nani wa kumdharau, kwani hata akiwa nyumbani anafanya kazi za nyumbani kama kawaida bila kujali umri wake ni mkubwa. Lakini mama yake anashangaa, anasema kwamba yeye alimpata Isaac akiwa na umri wa miaka 19. Anashangazwa sana kwamba Isaac hadi umri wa miaka 71 hadi sasa hivi hajabahatika kuwa na mke. Isaac anaonesha msimamo wake kuhusiana na kuendelea na elimu bila kujali yale ambayo anayapitia, kwani hata mtaani huwa wanamtishia na kusema kwamba Isaac umechelewa, lakini yeye anasema kwamba hajachelewa wala hajawahi, bali amefanya kwa wakati wake ambako moyo wake unafurahishwa, na hivyo hapendi kuingiliwa maamuzi yake wakati anapata elimu yake. Utamuweza Isaac? Sasa hivi nimekuwa ni rafiki mzuri sana kwa wanafunzi wenzangu, kwani hata nikiwa nao wanapenda kushirikiana nami. Wakati tunajifunza huwa tunakaa pamoja na kujifunza yale ambayo mwalimu ameweza kutufundisha. Wanafunzi wenzangu sasa wananichukulia kama ni mwenzao na wananiheshimu sana, na hii inanifanya mimi niwapende. Kiukweli nawapenda sana marafiki zangu wa shuleni. Unaweza ukamwangalia Isaac ukadhani ya kwamba kidogo anaweza kana upungufu wa akili. La hasha, Isaac ana malengo ya elimu. Hata ukimwangalia anavyovaa sare yake ya shule unaweza ukadhani kwamba ni mdogo vile vile. Ndio maana Isaac anasema kwamba haijalishi wewe ni mkubwa au ni mdogo, ukiwa darasani miaka yako haionekani, hivyo wote mpo sawa na hakuna miaka kwenye elimu. Yeyote anaweza akasoma darasa lolote na mwanafunzi anaweza baadaye akaja kumfundisha mwalimu. Haya ndiyo maneno ya Isaac akiwa anazungumzia swala lake zima la elimu. Hii ni Watu na Maisha kutoka Billionaire TV na mimi ni Justino Everest. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Hii ilikuwa ni simulizi ya mzee mwenye umri wa miaka 71 akiwa anasoma darasa la 3. Billionaire TV, let your mind talk. Hadi wakati mwingine, asante.